Mtazamaji wa Tijo Sayansi, karibu tena katika mazungumzo yetu, na leo hii tunaangalia namna ambavyo monoma zinaungana kutengeneza polymer. Nikisema monoma namaanisha nucleotide, nikisema polymer namaanisha nucleic acid. Na katika video zilizopita tuliona kwamba monoma ambayo ni nucleotide imeundwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa ni organic base, sehemu ya pili ikiwa ni pentose sugar, na sehemu ya tatu ikiwa ni phosphate group. Katika mchoro huu nitaonyesha namna ambavyo monomers zinaungana kutengeneza polymer, kama nilivyokuambia kwamba S itawakilisha pentose sugar. Kwa kuna pentose sugar ya kwanza, pentose sugar ya pili, pentose sugar ya tatu, pentose sugar ya nne, pentose sugar ya tano, pentose sugar ya sita, pentose sugar ya saba na pentose sugar ya nane. Nitrogenous base, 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 nitrogenous base. Hizi zote ni phosphate group. Sasa sehemu ambako nucleotide au monomers zinaungana ni kwenye nitrogenous base au kwenye organic base. Kama unavyoona sehemu ambako kuna muunganiko kati ya monoma ya kwanza monoma ya pili ni kwenye hizi nitrogenous bases. Sasa muunganiko mwingine ni kama unaonekana hapa, muunganiko mwingine ni kama unaonekana hapa, na muunganiko mwingine ni kama unaoonekana hapa. Sasa hizi nitrogenous bases zinaunganishwa na kitu gani? Nitrogenous bases hizi kati ya monomer zote hizi zinaunganishwa na bond inayoitwa hydrogen bond. Kwa hiyo kuna hydrogen bond hapa, hydrogen bond hii hapa, na hydrogen bond nyingine, na hii hapa hydrogen bond. Na hizi nitrogenous bases ambayo ni C, C, T, A na G zinaungana kulingana na kufanana kwao, kwamba T inakuwa ina sifa inayofanana na A, C inakuwa na sifa inayofanana na G. Kwa kumbe zinazooana ni zile ambazo zina sifa zinazofanana. Na nikizungumzia huu mtiririko hapa, nazungumzia strand moja ya DNA. Sasa kwa sababu DNA inakuwa na strand mbili, ina maana tunategemea kwamba tukitaka strand ya pili tunatengeneza mchoro tena kama huu kwa upande wa pili ambao umeungana na phosphate group. Kwa sehemu ambayo inaunganisha strand moja na nyingine ni phosphate group. Asante mtazamaji wa Tijo Sayansi, karibu tena katika video inayofuata.